Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uwezo wa kuwepo hapa hii leo. Vile vile nichukue nafasi hii kushukuru Vijana Real Estate kwa kunipa heshima hii ya kuwa balozi wao na balozi na uzinduzi wa mradi huu wa Soga, wa viwanja vya Soga. Bila shaka yote waandishi wa habari wenzangu mnafahamu kwamba mara nyingi mimi huwa nakuwa upande huo na sio upande huu. Kwa hiyo kuwepo kwangu huku na kumulikwa na kamera nyingi namna hii kwangu ni kama experience mpya. Lakini nashukuru sana kuwepo hapa, na niseme wakati na nimeamua kurudi Tanzania moja ya malengo yangu ilikuwa ni kuja kufanya kazi na Watanzania wenzangu, na niliamua kurudi Tanzania nikiwa na nguvu ili tuweze kufanya shughuli kama hizi za ujenzi wa taifa. Kwa hiyo nafasi hii ilipojitokeza nikaipokea kwa mikono miwili kwa sababu nafahamu umuhimu wa real estate. Kwa wale wanaosoma uchumi wanafahamu kabisa kwamba ujenzi wa nyumba, uuzaji wa viwanja ni ishara kwamba uchumi wa nchi unakuwa. Hivyo tunavyoona kwamba kuna viwanja, kuna demand ya viwanja, demand ya makazi, maana yake nchi yetu uchumi wake unakuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwahanikiza na kuwaomba Watanzania wenzangu kuja kuchangamkia fursa hii ya kupata viwanja katika eneo la Soga. Mimi binafsi nilikwenda Soga juzi kukagua mradi, na kama wakurugenzi walivyosema hapa, kutoka Dar es Salaam mpaka Soga ni dakika 40 kwa treni ya SGR. Treni moja nzuri sana. Nilikuwa nazungumza na wenzangu kwamba miaka kama 4 iliyopita wakati ujenzi huu umefika katika kiwango fulani, nilikuja na nikafanya story. Lakini nilipokuja hivi juzi tulivyokwenda Soga, kusema kweli nilifurahishwa sana, nilikuwa impressed na mahali ilipofika. Na kuna picha nimepiga, watu wengi wakawa wananiuliza niko nchi gani, lakini ile picha iko nimepiga Tanzania, kwenye SGR ya Tanzania. Inaonyesha hatua ambazo zimepigwa. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka Soga ni dakika 40, na kutoka kituo cha Soga, kituo cha Soga kizuri sana. Katika vituo ambavyo katika safari zangu za duniani kuna vituo vile vya miji midogo. Ukishuka pale kama umetoka England ukafungwa macho ukashushwa pale, unaweza kudhani uko kwenye kituo kingine katika mataifa makubwa kabisa. Kwa hiyo ni kituo kizuri sana, na kutoka pale kituoni mpaka kwenye mradi wenyewe ni kilomita 2, na miundombinu tayari imekwisha wekwa. Kwa hiyo ni rahisi kabisa kufika pale. Unaweza hata kutembea kutoka kituoni mpaka nyumbani kwako kwenye kiwanja na kurudi. Lakini kama unapenda kuendesha gari au una usafiri wowote, unaweza kutoka kwenye makazi yako ambayo utanunua pale na kuja mpaka kwenye kituo. Kuna eneo la maegesho pale Soga, unaacha gari lako, unapanda gari, unakwenda katika pirika pirika zako za Dar es Salaam. Na kama walivyosema wakurugenzi wetu, viwanja vile nimeviona mwenyewe kwa macho yangu, vimepimwa. Kwa hiyo ukinunua, Vijana Real Estate wanakutengenezea na hati. Hivyo wewe ukifika ukaweza kutoa pesa kama ni kwa mafungu kidogo kidogo, kwa kudunduliza au kwa taslimu. Ukishamaliza tu unaanza kujenga, huna wasiwasi na vipimo vyovyote. Mimi tayari nimeshachukua kiwanja, nimeshachukua eneo pale. Kwa hiyo umetolewa wito wa waandishi wa habari kuja kununua viwanja pale. Kama unataka kuwa jirani yangu na kukaribisha sana, ila uwe jirani mzuri. I hope utakuwa jirani mzuri. Ndio anaweza kuja hata kuomba chumvi. Kwa hiyo ni mradi mmoja mzuri sana, mradi unahamasisha, na pale katika mradi wenyewe kama nilivyokuambia ni kilomita 2 tu. Ukiwa kwenye eneo lile, ukiwa kwenye ile site, treni za kwenda Dodoma na za kwenda Dar es Salaam unaziona. Kwa hiyo ina mandhari mazuri sana na inatupa taswira ya kusisimua kabisa. Kwa hiyo mimi nirejee tena kusema kwamba nashukuru sana kupata heshima hii ya kuwa sehemu ya huu mradi, kuwa sehemu ya vijana, kuwa balozi wa Vijana Real Estate, na ni matumaini yangu kwamba wito utaitikiwa, tutaenda kupata makazi yetu mapya katika eneo la La Soga. Na katika taifa lolote ambalo linaendelea kama Tanzania ambayo watu wa kipato cha kati wanaongezeka, wanaita middle class, hayo ndio zaidi maeneo ambayo watu wanapenda kuishi kwa sababu vipato vyetu vimeongezeka na watu wanataka kuishi katika maeneo ambayo ni mazuri zaidi, na Soga ni sehemu sahihi kabisa ya kwenda kuishi. Mkurugenzi Kavishe amesema ametoa discount kwa sisi waandishi wa habari, kwa hiyo ni hatua nzuri sana, na mimi mwenyewe pia nimechukua discount hiyo hiyo kwa sababu mimi bado pia ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo nashukuru sana kusema kweli kuwepo hapa, na kama kutakuwa na maswali yoyote ninaweza nikayajibu, lakini ni heshima kubwa sana kuwa sehemu ya vijana, kuwa sehemu ya kutimiza ndoto yangu ya kurudi Tanzania nikiwa na nguvu na kuungana na Watanzania wenzangu katika kuliendeleza gurudumu la taifa, katika kuendeleza ujenzi wa taifa letu. Asanteni sana.